Hizi ni habari njema kwako wewe mwekezaji wa zao la parachichi ulioko mkoani Njombe na nje ya mkoa wa Njombe. Unakaribishwa kufika BM Green Garden, bustani bora kabisa yenye miche ya parachichi na ya kuvutia yenye matokeo shambani. Mmiliki wa BM Green Garden anakukaribisha kununua miche ya parachichi katika bustani yake. BM Green Garden inapatikana Maheve, Njombe mjini. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0757 28 66 71. Kwa miche bora na yenye matokeo shambani, fika BM Green Garden.
Karibuni wateja. Kwa mawasiliano tafuteni kwa namba 0757 28 66 71. BM Green Garden, karibuni.
Tasiro Mdamu ambaye ni mratibu wa elimu ya afya kwa umma halmashauri ya wilaya ya Njombe na Frank Muhiru katibu wa afya wa mkoa wa Njombe, wakati wakitoa elimu ya hamasa katika mnada na vilabu vya pombe za kienyeji kwa wakazi wa vijiji vya Itunduma na Kichiwa, wakasema kuna kila sababu ya kujitokeza kupata chanjo ili kudhibiti vifo visivyo na lazima, huku watu wenye magonjwa sugu, wajawazito na wazee wakitakiwa kupewa kipaumbele.
Ni mahala ambapo ndipo mlipokusanyika mlio wengi sana na mmetoka maeneo mbalimbali. Hivyo kwa nafasi hii ukija hapa unafaidika vitu viwili: utauza, utapata pesa, utafika hapa utanunua, lakini ukirudi pia umepata chanzo.
Mimi ninakohoa, napiga, ninachafya, nina mafua, dalili zote. Nimechukua dumu lile au alafu tunachukua tunawapelekea na watoto zetu na wake zetu na wanaume zetu nyumbani. Jamani, tukachanje. Hata tukifanya mambo mengine, vinywaji vyetu hapa eneo tulipo tayari tunakinga.
Jamii nyingi mkoani hapa zimekuwa na hisia tofauti juu ya chanjo ya korona, ambapo baadhi wanaamini inaathiri nguvu za kiume, jambo ambalo linakanushwa vikali na wataalamu wa afya, kama ambavyo katibu wa afya mkoa Frank Mhilu anafafanua hapa.
Vijana wenzangu, kuna kipindi kwa tunasema sijui hii chanjo inapunguza mambo yetu yale, si ndio? Sio kweli, wanadanganya. Kuna mtu ambaye ameshachanja hapa hata mmoja miongoni mwetu?
Nimechanja, sijawahi ona tatizo lolote na nimeendelea kufanya kazi zangu kama kawaida, lakini
Mara baada ya kupatiwa elimu ya chanjo, wakazi wa vijiji vya Itunduma, Kichiwa na Makambako akiwemo Sylvester Richard wakaeleza mtazamo wao mpya na kilichokuwa kikiwafanya kusita kupata huduma hiyo.
Jinsi mlivyopita kuhamasisha watu maeneo ya vilabuni, kwanza walio wengi walikuwa hawaamini kwamba chanjo ipo, kumbe chanjo ipo na chanjo haina madhara kabisa. Na mimi mwenyewe naunga mkono vile vile, nitachanja na mke wangu nitamleta achanje.
Mimi nafanya biashara hii ya kupima ulazi, kuuza vinywaji, lazima nikachanja. Alafu na vitu ambavyo vya muhimu inabidi tujitahidi tununue majagi ili ulanzi kila mmoja awe anashika kikombe chake binafsi.
Na hili ni eneo la wafanyabiashara maeneo ya Mbuka. Nipo tayari kushughulikia na kuhamasisha wenzangu kwa sababu mimi mwenyewe ndo natakiwa niwe kitangulizi.
Serikali katika mpango wa chanjo awamu ya pili imedhamiria kutoa chanjo kwa zaidi ya asilimia 60 ya watu wake, huku nguvu kubwa ikielekezwa zaidi katika mikoa ya Njombe, Manyara, Tabora, Kigoma na Singida ambayo inafanya vibaya. Kutoka mkoani Njombe, mimi ni Ibrahim Godfrey Mlele.